Oh, hi guys. Napenda kuelekeza leo namna ya kutumia free internet. Unawezaje kutumia free internet? Unaweza kutumia free internet kwa kudownload apps zifuatazo. App ya kwanza ni hii hapa iliyoandikwa hii hapa, hii hapa. App hii hapa. Hii hapa, hii hapa. App hiyo imeandikwa Stark VPN. Unaweza ukaitumia kwenye kutumia free internet, yani unakuwa uko online bila kuwa na bando lolote. Lakini pia kuna app ambayo nitaenda nikuelekeze ambayo nilikuwepo naitumia muda si mrefu, lakini nimependa hii Stark VPN kwa sababu yenyewe unakuwa una connect tu bila kuangalia video. Kuna hapo ambayo ilikuwa inatuwezesha kutumia free internet kwa kuangalia video. Utaenda uangalie hapo, utaenda uangalie, nitaenda kukuonyesha video ambayo nilikuwa nimeitengeneza kwa ajili ya hiyo app. Lakini pia kwa ushauri tutumie Stark VPN, maana yenyewe iko fast alafu haina complication. Sasa faili ambayo tulikuwa tunaitumia kwa kipindi cha nyuma ndo hili hapa. Hili hapa tutaangalia video hapa, zeni video ndo hii hapa, tutaenda kuangalia.
Haya, ukitaka kufungua unaangalia faili lako la WhatsApp, unafungua. Baada ya kufungua faili lako la WhatsApp, nafungua, nimekutumia link hapo.
Sorry, nimekosea video. Video yenyewe ndo hii hapa, ndo hii imeanza kuplay.
Bwana, mambo vipi? Kuna app hii hapa ambayo inatuwezesha kutumia free internet, yani unakuwa uko online lakini hujaunga bando lolote. Sasa napenda kuelekeza namna ya kuitumia. App yenyewe ndio hii hapa. Nini tunnel inaitwa tunnel. Hii hapa ni ya wale wenye line ya Halotel. Kama upo na line ya Halotel ndo itaweza kufunguka. Pia kabla hujaifungua uhakikishe umewasha data. Utaenda kuifungua kama ifuatavyo. Ukishaifungua itakupeleka kwenye uwanja huu ambapo ukikuta hapa customer setup pamezimika, utawasha. Unaweza ukakuta pako hivi, kwa hiyo utawasha. Pia kwenye upande wa imported config, yani ilikuwa configuration, uhakikishe ipo hard file, na maana kwamba utabonyeza, na maana kwamba utabonyeza hapo, kisha bonyeza hapo, utaangalia hard file hii hapa. Hapo ndo hakikishe, lakini hapa uhakikishe kuna New York. Then uta start. Kisha start hivyo, kisha start mbovu, sorry.
Sasa unapoitazama hii video, siku hiyo nilikuwa naumwa mafua kidogo, kwa hiyo tuzidi kuvumiliana.
Kisha start, itakuandikia starting. Itakuandikia starting.
Mtandao ulikuwa mbovu of course, kwa sababu huwa inarudi muda si mrefu, lakini mtandao ukiwa mbovu huwa inasumbua.
Utaandika maneno starting, japokuwa mtandao unasumbua. Of course waga inachelewa kidogo, tuzidi kuvumiliana, waga inachelewa kidogo.
Itabidi nivumilie, maana siku hiyo nilikuwepo na ugua kidogo mafua, kwa hiyo uvumilivu unahitajika, but itafunguka muda si mrefu.
Tutaisubiri, japokuwa nilikuwa kwenye network mbaya, sasa naona haitachelewa. Itastart kama hivyo. Mzee. Itakuwepo ina start kama hivyo. Kwa kuwa mtandao ni mbovu, unaweza ukaklik hapo ukarudia kustart kama kuna tayari imekubali. Sasa kwa hiyo hapa, hizi hapa time unazoziona hizi zinaweza kurudi nyuma, hizo ndo zinakuwezesha uwe mtandaoni. Mfano hapa kwenye huu muda unaoona hapa chini time left, huu ni muda ambao umebakiwa kuwa nao mtandaoni, lakini hapa utapata muda mrefu kwa kuangalia video. Kila ukiangalia video unaongezwa lisaa la kuweza kuangalia video. Ukishaangalia video unaongezwa saa, unapiga hapo kwenye watch. Lakini kama hilo neno halipo, unakuja hapa upande wa kulia kabisa huku chini kuna neno add time, utabonyeza itaanza kuload.
Sasa unaona video ndo kama inavyoonyesha hivi. Video yenyewe itaonyesha, baada ya pale utaona kuna neno litakuja hapo chini, you have added. Wanaweza kukuongeza masaa 6, lakini sana sana wanaongeza masaa 2. Kwa mfano hapa wametuongeza, kuna neno hapa limetokeza, wanasema wametuongeza masaa 2. Napenda kurudisha kidogo video yetu ili tulione hilo neno. Utaona video yako kuna neno litatokeza hapo, kuna neno litatokeza, kuna neno hapo litatokeza, kuna neno limetokeza hapo chini, limetokeza na yani limetoka tu kama hivi, limetokeza tu kidogo kama mwanga hivi, afu likakimbia. Kwa hiyo linakuonyesha kwamba umepata masaa 6. Zeni baada ya pale ukiangalia hata kwenye time left zimeongezeka, imekuwa masaa 5 na dakika 59 na sekunde zinavyohesabu hivyo kurudi nyuma. Kwa hiyo zeni hapo utatumia free internet kwa masaa 5 hayo yote, lakini yakipungua una uwezekano wa kuadi hapa, sawa, utaadi hapa kama tulivyokuwa tunaelekeza. Sasa utakuwa na uwezo wa kuingia sehemu yoyote. Kwa mfano hapa utaingia WhatsApp, bonyeza kama hapo, itafunguka kiuzuri kabisa.
Na ikishafunguka kiuzuri kabisa, utaenda kutumia free internet bila wasiwasi wowote kama video inavyoonyesha. Utaona, uta scroll, utafungua hapo. Asante. Basi kwa mawasiliano zaidi ni cheki kwa namba 0623101632. Huu ndio mwisho wetu wa video wa kutumia HI Tunnel kama njia ya kukufanya utumie free internet. Siku zijazo nitaenda nielekeze namna ya kutumia free internet kwa kutumia app ya Stark VPN niliyokuonyesha pale mwanzo. Asante sana, nashukuru.